Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu na mpenzi wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana darasani. Lengo ni mimi kukuelekeza, kukufundisha na kukufahamisha yale usiyojua kupitia miti shamba na matumizi yake. Pia namna gani unaweza ukatumia kitabu cha Qur'ani ikawa ni sehemu ya kukusaidia wewe kuondosha baadhi ya maradhi yako au matatizo yako yanayokusumbua. Inshallah leo tutaangalia faida na maajabu ya pilipili kichaa. Najua wengi wanaifahamu. Kwa wale wasioifahamu, hususan wale wanaoishi mjini, mara nyingi hizi pilipili huwa hawazifahamu zina majina gani. Ila kwa wale waliowahi kuishi shamba au kijijini, kule ndiko chimbuko la majina ya pilipili huwa yanapatikana. Kuna pilipili aina nyingi. Kuna pilipili kichaa ambazo ndo kama hizo zinazoonekana katika hii klipu, katika hiyo picha inayopita hapo. Lakini vile vile kuna pilipili mbuzi. Lakini vile vile kuna pilipili hoho. Na kuna pilipili za aina nyingine nyingi kulingana na nini na maeneo. Kwa mfano India kule kuna pilipili wanaita pilipili, kuna pilipili baridi. Ipo kama pilipili hoho lakini yenyewe iko tofauti kidogo. Kwa pilipili zipo nyingi, lakini pilipili tunayotaka tuizungumzie faida zake ni pilipili inayoitwa pilipili kichaa. Vile vipilipili vidogo vidogo vile afu vikali sana, ndivyo tunavyotakiwa au tunavyohitaji kuvizungumzia hapa. Sasa nakukumbusha tu kama ndo mara yako ya kwanza kuitazama chaneli hii au hujasubscribe katika hii channel, basi nakukumbusha usubscribe. Nini faida ya kusubscribe? Na kwa nini kila siku tunasema subscribe? Kwa sababu unaposubscribe katika channel, kama unakuwa umevutiwa na zile darasa, kwa hiyo unakuwa na uhakika zaidi wa kuendelea kupata darasa kila anapotoa darasa jipya. Kwa hiyo unaposubscribe katika hii channel, kwa kila nitakapopandisha somo jipya katika channel hii, basi wewe ndio utakuwa wa kwanza kuitazama. Kwa taarifa itakuja moja kwa moja katika simu yako kwamba Tiba Facts Online TV ameweka somo fulani. Kwa hiyo wewe moja kwa moja unakwenda unaangalia. Lakini kama umesha subscribe hakuna haja ya kufanya hivyo mara ya pili, kwa sababu ukisubscribe mara ya pili unakuwa umejiremove katika subscriber. Sasa ukishajiondosha ina maana tayari taarifa unakuwa haupati. Unakuta kwamba ulikuwa unapata taarifa fulani kwa channel fulani, lakini ghafla unashangaa ile taarifa unakuwa huipati tena. Kwa hiyo kama hujafanya hivyo, subscribe, kisha itatokea alama kengele na yenyewe uibonyeze, alafu uruhusu hiyo all notification kwamba taarifa zote uzipate. Basi utakuwa umeingia katika members wa channel hii na tayari utakuwa unapata taarifa kila napotoa somo jipya, lazima wewe wa kwanza kulipata. Inshallah mimi ni Ustaz Bashiri na tutaangalia kama nilivyosema pilipili kichaa. Pilipili kichaa ni miongoni mwa miti maarufu sana katika maeneo mbalimbali duniani. Japokuwa zipo pilipili aina nyingi, lakini pilipili kichaa zinakuwa na maarufu zaidi kutokana na matumizi yake na faida zinazopatikana kutokana na pilipili hizo. Kwa hiyo zipo pilipili aina nyingi, lakini zenye zina umaarufu mkubwa ni pilipili kichaa kwa sababu zina matumizi mengi katika masuala ya kiungo cha mboga, katika masuala ya tiba na mambo mengine mengi. Sasa tutaangalia faida nyingi za pilipili kichaa. Pilipili kichaa ina faida ya kumzuia mchawi kuingia eneo lako. Hii pilipili kichaa unayojua wewe, tena haujakosea kusikia, hii pilipili kichaa unayojua wewe ina uwezo wa kumzuia mchawi kuingia katika eneo lako. Pia pilipili kichaa ina uwezo wa kumtibu mtu aliye paralyze, ule ugonjwa wa kupooza kutokana na majini. Kuna wale wanadondoka chooni au unakuta mtu ameparalyze upande mmoja mguu na mkono, una uwezo wa kumtibia kupitia pilipili kichaa. Pia pilipili kichaa ina uwezo wa kumtuliza jini anayepiga kelele na kuleta vurugu. Kuna wale majini wamepanda kichwani, anapiga kelele sana, anapiga piga kelele, anajipigiza huku na huku. Kutumia pilipili kichaa una uwezo wa kumtuliza jini yule. Pia pilipili kichaa ina uwezo wa kuzima nyodo za wachawi. Mfano mtaani kwenu kuna wachawi wengi wanasumbua sana, wanawanga sana.
Wanakulazeni nje, wanamifanyisha kazi. Una uwezo wa kuzima nyodo zao za mtaa mzima kupitia pilipili kichaa. Yote haya tutajifundisha kupitia somo la leo. Pia pilipili kichaa ina uwezo wa kumgandisha mchawi katika eneo lako. Haujasikia vibaya, ndio hivyo hivyo. Una uwezo wa kumgandisha mchawi katika eneo lako kupitia pilipili kichaa. Sasa haya yote unafanyeje? Yapo mengi tutajifunza, lakini video hii itakuwa na sehemu mbili. Itakuwepo sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, ili tusije tukaweka video ndefu ambayo mtu akachoka kuiangalia, lakini tutajitahidi kueleza vitu vingi ili na wewe uelewe. Lengo langu mimi ni kufafanulia, kukuelekeza ili ufahamu jinsi gani utakapoitumia pilipili ikusaidie, au jambo gani nalokufundisha uelewe. Kwa hiyo kuna wale ambao wanakuwa wavivu kutazama video muda mrefu, wana Skype, wanaondoka, upate faida kwa sababu chaneli zipo nyingi. Kama wataka zile chaneli za masomo ya juu juu tu kadha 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 kadha, mtu anakuambia nipigie simu bwana. Ukitaka kujua ili zaidi zaidi nipigie simu. Wale ni wafanyabiashara. Wale ni wafanyabiashara, anataka wewe uende kwenye biashara yake. Sasa mimi lengo langu ni kukufundisha na wewe ufahamu haya ili na wewe uweze kujisaidia. Utakapokuwa umejisaidia wewe na familia yako mkaishi kwa amani, mkiomba dua, mimi Mungu ananibariki zaidi. Pia hii ni sadaka yangu, sadaka tujalia, kwa sababu leo mimi nipo, kesho mimi sipo. Sasa haya mambo wanatakiwa watu wafahamu ili waweze kujisaidia wenyewe nyumbani kwao huko. Kwa hiyo lengo la chaneli hii ni kufafanulia jambo moja baada ya lingine kwa undani zaidi, na wewe ufanye mwenyewe. Na maelezo yangu mimi huwa yamejikamilisha. Usije ukasema kwamba kwani pigie shehe labda kuna sehemu fulani, kuna sehemu ya kuongezea. Yaani vile unavyonisikia hivyo ndivyo ilivyo unatakiwa ufanye. Ukinipigia simu nitakupa maelezo haya haya. Kwa hiyo kama hauhitaji kupata shida, wewe fuata haya haya, ndivyo ilivyo, na ukifanya yatakuwa. Fanya kama unajaribu, alafu utakuja kupata matokeo. Sasa tukianza na faida ya kwanza kupitia pilipili kichaa, una uwezo au pilipili kichaa ina uwezo wa kumzuia mchawi kuingia katika eneo lako. Sasa unafanyeje? Ukitaka kumzuia mchawi anayetaka kuja kukuchezea au anayekuja kukuchezea katika eneo lako, unachotakiwa unatakiwa uchukue mzizi. Uchukue mzizi wa pilipili kichaa, utachimba ina maana mzizi wa pilipili kichaa, alafu utatafuta na mzizi wa mti wa komamanga, mkomamanga. Kwa wale wanaojifunza katika grupu zangu za WhatsApp za kulipia, nimeshafundisha miti yote hii mkomamanga, lakini hapa kwenye channel sijafundisha mkomamanga, nitakuja kufundisha siku zingine. Kwa kuna watu wale ambao wanasoma hizi darasa kwa undani zaidi katika masuala ya elimu ya tiba. Kwa hiyo nawe kama unapendelea kusoma hiyo elimu unaweza kuwasiliana na mimi nikakuunga katika hizo group, ila kuna malipo ya kila mwezi. Kwa kadri unavyozidi kukaa katika hayo magrupu, kunufaika na madarasa, utakuwa unachangia baadhi ya gharama, hususan kama sehemu ya kuwekana tu sawa katika malipo ya bando na mambo mengine, lakini ni gharama ndogo sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi tumejifundisha huko zaidi ya miti 30 ambayo wewe katika hii channel hujaigusa hata miti 30. Ila una watu washapiga paka miti 30 wanaelekea kwenye 50 kabisa. Sasa utachukua pilipili kichaa mzizi wake, alafu utachukua na mzizi wa mti wa mkomamanga, mti maarufu sana. Na huu mti wa mkomamanga ndo inasemekana fimbo ya Nabii Musa alayhi salamu ile iliyogeuka kwa nyoka aliitoa katika mti wa mkomamanga. Ina siri kubwa sana. Fimbo ya mkomamanga ina uwezo kumwadhibu mwizi, jini, mchawi. Mfano mwizi kakuibia, kuna namna atakuja kuifundisha katika majina barati kupitia mti wa mkomamanga, na inshallah siku chache zijazo tutakuja kujifundisha majina barati katika chaneli hii. Lakini pia utatafuta mzizi wa ndimu au mzizi wa limao. Ila ukipata mzizi wa ndimu mzuri zaidi. Ndimu na limao kuna tofauti. Ndimu huwa ni ndogo ndogo, limao huwa ni kubwa kubwa, lakini zote ni chachu. Kisha ukipata mizizi hiyo ya aina tatu, yani mzizi wa pilipili kichaa, afu mzizi wa komamanga na mzizi wa ndimu. Hizo mizizi hizo utazifunga pamoja. Utazifunga pamoja kwa kutumia kitambaa cheusi au nyuzi ile ya kushonea nguo nyeusi. Kisha utaenda ukaifukie katika eneo lako la nyumba yako katika pembe nne. Kwa hiyo hapo utakuwa kila pembe utakuwa umefunga mizizi za aina tatu: mzizi wa pilipili kichaa, mzizi wa komamanga na mzizi wa ndimu au wa limao. Unafunga pamoja, alafu unakwenda kufukia katika pembe yako. Na kipindi unafukia, unafukia hali ya kuwa Umefanyaje? Umefumba macho, lakini utachimba shimo ukiwa unaangalia, lakini wakati wa kufunika au wa kufukia unafumba macho, lakini unafanya kwa manuizi kwamba ya Allah, kwa baraka na utukufu wa miti hii, wewe uliojalia nguvu na uwezo, nahitaji kuweka kinga eneo hili. Akija mtu yoyote mbaya, mchawi, mshirikina, basi asiwezi kuingia katika eneo hili. Wallahi wa billahi utashangaa sana. Kama mlikuwa mnalazwa nje, mnapigwa, mnafanyishwa kazi, mnatolewa katika zile shughuli za uchawi usiku, basi utashangaa mambo, mnaanza kulala vizuri, mnaamka vizuri, safi asubuhi, unajua tayari hizi shughuli zimeshasimama kule. Na kwa kuwa washirikina wana tabia za ajabu, wakishashindwa kuingia katika ile eneo, utashangaa wanakuja baadhi. Sasa bwana, hapa nyumbani kwako unakaa pazito pazito sana bwana. Umeweka kinga gani? Basi ukishagundua hizo habari zinaanza kusemwa, basi ujue tayari kuna watu tayari washaanza kufeli. Mipango yao inafeli, sasa wanataka kujua umetumia kinga gani. Wewe usimwambie nichukua mzizi fulani na mzizi fulani na mzizi fulani kaweka pale. Utakuwa umejiua mwenyewe. Yeye atakachokifanya akishajua tu ni dawa fulani ulioitumia pale, yeye atafanya mbinu zake za kwenda kuivunja ile nguvu dawa yako. Kwa hiyo wewe usisemi chochote, mwambie mimi sijui, ni Mungu tu ndo analinda mji huu. Kwa namna kama hivyo. Kwa hiyo una uwezo wa kumzuia mchawi kuingia eneo lako kwa mizizi hizi za aina tatu. Na inshallah miti yote nitakuja kuifundisha. Mti wa mlimao pia tumeshajifunza, watu wanaosoma grupu za WhatsApp za kulipia, na ndio mti wa pili kabisa kujifunza. Ukishaanza darasa zangu tu unafundishwa mti wa kwanza, mti wa mbaazi zaidi ya matumizi 30, lakini baada ya hapo unakwenda kwenye mti wa mlimao. Na hapo pia unafundishwa mambo mbalimbali mpaka namna ya kuweka kinga kupitia mti wa mlimao nimefundisha. Faida nyingine ya mti wa pilipili kichaa ni kumtibu mtu aliyeparalyze au kupooza kutokana na majini. Kama mtu amedondoka chooni au ameparalyze au amepooza kutokana na majini. Na hii ndio sababu kubwa, kwa sababu kupooza kwa majini huwa kunatokea tu ghafla, pap, mtu anadondoka chini, akishadondoka chini basi anaparalyze au anapooza viungo vyake. Lakini kupooza kwa kadari ya Mungu ni ile mtu anaanza kuanza kuhisi ganzi ganzi, mara ganzi ilikuwa hapa inakwenda hapa, inaenda inapanda. Kwa kadri atakavyozidi kukaa muda mrefu bila kuishughulikia ile ganzi, inaweza ikamletea kweli kupooza baada ya miaka kadhaa, sio miezi, miaka kadhaa. Sasa huku tunasema ni kupooza kutokana na ganzi iliyokuwa ganzi sugu. Lakini vyote vinatibika. Mfano matibabu ya ganzi sugu nimeelekeza kupitia mti wa mbuyu. Kwa hiyo kama hujaitazama video ya mti wa mbuyu namna ya kutibu ganzi sugu, nenda kaitazame video hii, itakusaidia sana kutibu maradhi ya ganzi sugu na kupooza upande mmoja. Lakini hapa naelekeza faida za pilipili kichaa kupitia mtu aliyepooza upande, mtu aliyepooza au kuparalyze. Utakachokifanya, utachukua unga wa pilipili kichaa. Ina maana pilipili kichaa inatakiwa isagwe. Na uzuri hizi pilipili kichaa unga wake unapatikana masokoni. Masoko karibia yote makubwa huwa unauzwa. Utachukua unga wa pilipili kichaa kisha utachanganya katika mafuta ya zeituni. Mafuta ya zeituni yanapatikana katika maduka yanauza dawa za kisuna. Kisha mafuta hayo utakuwa unatumia kumpakaa mgonjwa huyo mwili mzima. Utampakaa mwili mzima. Na kumpakaa unatakiwa kwanza akandwe kwa maji ya vuguvugu eneo lote la mwili wake, alafu ndo anapakazwa hayo mafuta mwili mzima isipokuwa sehemu za siri na usoni. Hayo ndio maeneo anatakiwa asipakwe kwa sababu itawasha. Kwa hiyo itasisimua mwili, utakuwa unasisimuka kama alikuwa. Maana mtu aliyepoza hata akishika hivi haisi kitu chochote. Haisi kitu chochote. Sasa inapokwenda kupakwa ile pilipili imechanganyika na mafuta ya zeituni, huwa inakwenda kusisimua zile misuli na mishipa na kuwakimbiza wale majini waliokaa katika yale maeneo na kuondosha sumu za kijini zote. Kwa hiyo zoezi hili litafanyika asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa siku 3 mpaka 5 mfululizo, utaona ile hali inabadilika. Pia inaweza ikaendelea kufanyika hilo zoezi kwa muda hata wiki 2, kwa sababu maradhi ya kupooza ni maradhi ambayo ni rahisi kumuingia mtu, lakini ni magumu kutoka. Yaweza ikachukua muda mrefu kutoka maradhi hayo. Na faida nyingine ni kupitia pilipili kichaa una uwezo wa kumtuliza jini anayepiga kelele na kuleta vurugu. Kuna wale majini unakuta amekwenda labda mgonjwa kwenda kufanywa rukia katika labda kwa shehe au kwa mwalimu, lakini akifika pale anapiga kelele sana, anakuwa anasumbua sana. Au ni mtu tu ndugu yako anapandishaga hayo mashetani katika baadhi ya wakati, lakini sasa mashetani akishapanda anasumbua sana, anapiga kelele, analeta vurugu, anakimbiza watu, mara anampigiza huyu. Unakuta kuna wale mfano yale mashetani yale ya kiganga yale yanayomtakaga mtu awe mganga, huwa anasumbua sana. Mfano kama mtu akiwa anahitajika kuwa mganga ile anakataa, basi yenyewe huwa anasababisha kumtia madhara na kumfanya yule bwana apate shida. Kwa hiyo linapokuja likipanda lile shetani la kijini, linaweza likampigiza, likamvuruga kwenye mchanga, likamtupa huku, likambamiza, likamfanyia kitu chochote kile. Sasa jini wa design hii unachotakiwa kumfanya, utachukua au utatengeneza fusho. Fusho lolote nalo unaloweza kulipata. Fusho, ukisikia fusho ni aina fulani za ubani au mafusho. Mfano kuna halititi, kuna miatusaila, kuna mlutulutu, kuna manemane, kuna bakalhadi, yaani mafusho, kuna shubili. Ukivipata hivi vitu ninavyokutajia unaweza ukavitengenezea fusho. Kwa hapa naweza kukushauri utafute halititi, alafu utafute karafuu maiti, utafute miatusaila, utafute hiyo bakalhadi, utafute manemane, utafute na mlutulutu. Hivi vitu ukivipata, alafu utachanganya na unga wa pilipili kichaa. Utachanganya na unga wa pilipili kichaa, alafu utachoma katika kitezo au katika kifuu cha nazi, alafu utamfusha huyo mwenye anapiga kelele. Kwanza dawa hizi nilizokutajia hizi, kama zitachomwa kwa mtu mwenye majini aina yoyote katika mwili wake, akichomewa hizi dawa akifua akafushwa, wallahi wabillahi hakuna jini anayekaa kwenye mwili wa huyo mtu. Hata huyo jini mahaba aliyepea muda mrefu hakai. Nimezifundisha hizi katika ukurasa wangu wa Facebook. Kama unanifuatiliaga na Facebook, katika ukurasa wa Quran and Herbal Medicine nimefundisha. Na katika posti nimeweka picha ya jitu baya hivi mfano wa jini nimeweka pale. Ukifuatilia kwenye ukurasa wangu Facebook Quran and Herbal Medicine nimeelekeza dawa 9 zenye zina uwezo wa kumuondosha jini yoyote yule katika mwili wa mtu. Fuatilia katika hiyo posti, inshallah utakwenda kujifundisha mambo mengi katika hiyo channel, katika hiyo ukurasa wa Facebook. Kwa hiyo utakapochoma hizo dawa kwa kumchomea huyo unamfusha, ataacha kupiga kelele na huyo jini atakimbia na atatoka kabisa, kwa sababu jini hawezi kukaa pale palipochomwa unga wa pilipili kichaa au hizi dawa nilizokutajia. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo ukamtuliza jini aliyeleta kelele au kuleta vurugu. Pia pilipili kichaa faida nyingine ni kuzima nyodo za wachawi. Sasa hii inategemea, mfano nyumbani kwenu au mtaa huo kuna wachawi wengi sana, wanakuja wanawanga, wanamilaza nje, unaona bwana, wanaifanyisha kazi. Wachawi wana shughuli nyingi sana za wanazowafanyisha watu, wanakuja wanamilisha nyama. Kwa huu mtaa mzima unakuwa ni vurugu. Ukitaka kuzima nyodo zao, tengeneza fusho kali. Kisha utachanganya na unga pilipili kichaa. Sasa hapa unatakiwa tena utumie halititi, kiberiti upele, miatusaila, bakalhadi, manemane, mlutulutu, shubili na karafuu maiti. Sasa hii utachanganya pamoja afu unaweka na huo unga wa pilipili kichaa. Kisha utatumia kuuchoma ndani ya nyumba yako kila siku jioni kwa muda wa siku 7 mfululizo. Kwa hiyo unakuwa unachoma. Ikifika tu jioni ile unachoma, na vizuri kama unachoma unakuwa umefunga milango kabisa, ina maana ile hewa izagae mule ndani. Unachoma alafu baadaye unafungua milango. Utashangaa, yani kama kuna wachawi wanapitaga hilo eneo kuja kumifanyia, wakifika hilo eneo siku hiyo hawataweza kufanya shughuli za kichawi tena. Watakachotoka watatoka wamekasirika mno na hawataweza kufanya shughuli yoyote eneo hilo. Kwa hiyo unakuwa umezima nyodo zao za kipumbavu. Chawi bwana, watu wa ajabu sana, wanawasumbua sana watu. Unakuta watu wanawatia maradhi watoto wadogo wasio na hatia, wanawatia maradhi watu wasiokuwa na hatia.
Kwa fanya haya ili kupunguza zile spidi na kasi za washirikina. Washirikina wanazuilika. Kama umeteswa sana, umehangaika sana, usikate tamaa. Mungu yupo na mambo yapo na dawa zipo. Fanya hizi dawa, usizione nyepesi nyepesi. Hivi vitu viko kwenye elimu tu. Ukishaifahamu hii elimu, wewe mwenyewe tayari unaweza kujisaidia. Kwa hiyo ukifanya hivi utakuwa umejisaidia wewe na familia yako kuchezewa na washirikina. Wewe fanya kwa muda wa siku 7 afu utaona. Habari pale mtaani zasumbua sana, na unaweza kukuchukia sana. Unasema wewe unatuharibia sana mambo yetu. Ni mtaa mzima hapo. Wachawi wote wa mtaa huo watanyoosha maelezo. Na nyumba hiyo watakuwa wanaipita kama kituo cha polisi. Wanapita kule, wanasema ile nyumba ile pale mnaiona, msiguse ile. Yaani hawezi wakasogea kabisa eneo hilo. Kwa unakuwa umezima nyodo zao wanazokuwa wanajidai. Lakini pia pilipili kichaa bwana ina uwezo wa kumgandisha mchawi katika eneo lako na asitoke. Una uwezo wa kumgandisha mchawi eneo lako na asitoke. Sasa unafanyeje sasa? Nisikilize vizuri, alafu kafanyie kazi uone maajabu ya hii dawa bwana. Ni nyepesi lakini utaona maajabu na wewe mwenyewe utakuja kusema kweli shehe, ajabu kweli kweli. Cha kufanya utatengeneza pigi 6. Pigi 6. Yaani ni vipande vidogo vidogo vya mti vinavyotokana na ule mti wa pilipili kichaa. Na hivi utavikata katika lile jiti la mti mkuu, ina maana lile lililoota mwanzoni, usikate kwenye vile vitawi. Lile tawi lile kubwa lile ambalo lilikuwa limeota kutoka katika mizizi. Lile ndilo utakalofanyaje? Utakalolipasua, utalikata vizuri, alafu utalipasua katika vipande 6, upate vipande 6. Kisha ukishakata vipande 6 hivyo vipande utavisomea Suratu Bakara aya ya 255, inaitwa Ayati Kursi. Utasoma kwa idadi ya mara 41. Utavisomea hivyo, utaviweka kwenye bakuli, alafu utavisomea Suratu Bakara aya namba 255. Hiyo ni Ayati Kursi, kwa nia ya kwamba nahitaji kuweka kinga au kutia nguvu ya kinga dhidi ya vijiti hivi pindi nitakapoenda kuweka katika nyumba yangu. Kisha ukimaliza utakwenda kuifukia hivyo vijiti hivyo katika kila pembe ya nyumba yako. Na kila pembe utafukia pigi moja tu. Kwa hiyo zile pigi 6 katika zile pembe za nyumba utafukia, zitabaki pigi 2. Pigi moja utaifukia mbele ya nyumba yako, alafu pigi ya pili ambayo itakuwa ni ya 6 utaifukia katika ile njia inayoelekea kuja nyumbani kwako, yaani ile ambayo kuna njia ile inayoingia nyumbani kwako. Kwa wale wanaoishi vijijini, lakini kwa wanaoishi mjini, na maana kuna zile barabara. Kwa hiyo utaweka katika upande wa ile barabara inayoelekea katika nyumba yako, hatua 6 kutoka katika sehemu ya nyumba yako. Ukishafanya hivyo, ukishafukia sasa, na wakati unafukia utafukia ukiwa umefumba macho katika mazingira ya kufukia, lakini wakati unachimba unafanya yote yale unaona, lakini wakati unafukia unafukia kwa manuizi na huku ukiwa umefumba macho. Eneo hilo lililowekwa hizo pigi 6 za kijiti hicho, akija mtu katika mazingira ya kuleta ubaya wake akalazimisha, atanasa, kwa sababu eneo lile pale linakuwa na nguvu ambazo haziendani na mazingira ya ile mionzi ya kichawi ya kijini. Sasa kuna wakati unajua washirikina wanakuja na mbinu nyingi, anaweza akajua kabisa pale pana tego. Mfano ile ndege anayotembelea mshirikina ile ambao wanasema wengine ungo. Lakini zipo za aina nyingi. Ukisikia ndege ya washirikina sio ungo tu unaojua wewe. Zipo ndege za aina nyingi. Kuna ungo ni sehemu ya hiyo ni level ya chini, lakini kuna watu wanatembeaga na ndege zingine zinazobeba mpaka watu 150. Ungo unabeba mtu mmoja tu. Sasa kuna watu wanatembea zile ndege. Sasa kuna ndege ile ya kichawi ile kubwa Mfano kama anataka kwenda kuchezea eneo fulani, kabla hajafika ile eneo unakuta anakuwa ile ndege yake ina uwezo wa kwenda kupoza lile zindiko lililowekwa pale mara 7 zaidi. Sasa kabla hajatua yeye pale, lile zindiko lako linakuwa limeshapozwa kwa kiwango hicho. Kwa hiyo yeye anaweza kaingia pale kwa urahisi kabisa. Sasa kuna wakati anaweza akajua kabisa ile zindiko la pale halipozeki, ila akalazimisha tu kuingia. Kwa sababu gani? Yeye ameshaona kwamba huyu hawezi mimi kufanyaje kunizidi ujuzi. Kwa hiyo akilazimisha ananasa. Ila akijishtukia mapema akawahi kuahirisha hawezi kunasa. Kwa hiyo hapo kama akilazimisha atanasa na utamkuta. Na ukimkuta sasa pale, kumzingua kwake unatakiwa utafute ufagio ule unaofagilia ndani au nje ya uwanja wako. Huo utampiga nao katika mgongo wake. Kisha ukishampiga nao utamsemesha. Utamsemesha kwamba ana nia gani, lengo la kuja pale ni nini, katokea wapi, shida nini. Hayo ni mahojiano tu ya kawaida. Lakini kama utahitaji kumwadhibu, yani kumwadhibu kwamba na yeye apate joto la jiwe, unatakiwa utafute fimbo ya inayotokana na mti wa muhogo. Fimbo ya mti wa muhogo ukimpiga nao katika mwili wake, fimbo moja tu umemwangamiza, kwa sababu akirudi nyumbani kule anakwenda kuugua maradhi yanayopelekea kifo chake. Lakini pia vile vile anaweza kaanza kutoa zile siri za shughuli zao za kichawi. Mfano anaweza kaanza kusema, si bwana tulimloga fulani, unamuona yule fulani anaumwa kichaa, yule tulimloga sisi, unamuona yule fulani anaugua, yule tunataka tumuue. Kwa anakuwa anawaambia wale watu wa kawaida ambao sio washirikina wenzake. Sasa akishaanza kusema zile habari, wachawi wenzake watamuua, kwa sababu wanaona ameanza kuvuka miiko, kwa sababu shughuli za kichawi zina miko yake na mipaka yake. Kwa hiyo hii ni njia nyepesi ya kumnasa au kumwadhibu mshirikina anayekuja katika eneo lako. Inshallah, hii ni sehemu ya kwanza, lakini tutakuja kuangalia sehemu ya pili ya faida za mti wa pilipili kichaa. Zipo faida nyingi. Kuna namna ya kumdhibiti mume bahili asiyetoa matumizi katika familia, au unakuta labda mume hataki kukupa matumizi, ukimwomba kitu hakupi, ukifanya hivi hataki. Lakini yeye pesa anayo na unajua unawezaje kumdhibiti na akakupatia hizo pesa na chochote utakachokiomba kupitia pilipili kichaa. Tutajifunza pia katika sehemu ya pili kumvuta mtu aliyoko mbali, mke, mume, mpenzi, rafiki, ndugu, kupitia pilipili kichaa. Lakini vile vile tutajifunza namna ya kusikilizwa na mtu yoyote katika haja yako yoyote na kutimizia. Mfano wale wanaomba kazi, unataka kwenda kufanya interview sehemu, unataka upasi, kile utakachokizungumza kisikike na kikubalike kupitia pilipili kichaa. Tutakuja kuelezana namna gani unaweza kufanya hivyo. Lakini vile vile pilipili kichaa ina uwezo wa kuongeza nguvu za kiume. Tutakuja kuangalia sehemu ya pili vile vile na kurudisha ubao unaofanyiwa au kumvuta mtu namna kama hivyo. Kwa hiyo inshallah tukutane sehemu ya pili. Hii ni sehemu ya kwanza ya faida za pilipili kichaa. Sasa kuna wale wanakuwa wanatamani kupata hizi darasa kwa upana zaidi au kwa ukaribu zaidi. Kipo kitabu chake kinaitwa Maajabu ya Mitishamba katika Kutibu Maradhi na Kuondosha Maradhi ya Kijini na Uchawi namba 2. Hili somo liko katika kitabu namba 2. Namba 1, kipo kitabu namba 1 na namba 2, lakini somo hili na kuelekeza ukitafuta kitabu namba 2 ndicho nimeeleza somo hili kwa urefu zaidi. Kwa hiyo ndani ya kitabu hicho utajifunza mambo mengi, lakini ikiwemo faida za mti wa pilipili kichaa. Lakini vile kuna faida nyingi sana katika kitabu hicho. Kuna kinga mbalimbali, kuna kinga ya nyumba, kuna kinga ya shamba, kuna kinga za mwili na mambo mengine mengine. Lakini pia sehemu ya mwisho wa kitabu hicho utakwenda kujifundisha mazoezi maalumu ya kuongeza nguvu za kiume bila dawa. Kuna watu wengi wanaamini kabisa nguvu za kiume bila dawa haiwezekani, ukale mkongo ukale nini. Sasa kuna mazoezi maalum nimeelekeza ndani ya kitabu hicho katika sehemu ya 3 itakayokusaidia kuweza kuongeza nguvu za kiume. Na haya mazoezi ukiyafanya vizuri kwa usahihi kabisa na kwa muda ambao nilioelekeza, Utakuwa una uwezo wa kujibreak, yani kujizuia katika lile tendo. Utaamua mwenyewe nimalize baada ya dakika ngapi. Kama utatamani kufanya ndani ya saa moja au zaidi ya saa, basi unaweza ukafanya hivyo na mambo yakakaa vizuri. Na kinachopelekea mtu amalize mapema ni kwa sababu breki zake au zile misuli zake zinakuwa zimeshalegea. Kwa hiyo kama zimeshalegea ni sawa na mtu mwenye basikeli ambayo haina breki au gari ambalo limeishiwa zile shuu. Kwa hiyo yule bwana hata akishika breki kiasi gani, gari haliwezi likasimama. Kwa hiyo ndio utaratibu na binadamu yupo hivyo hivyo, misuli za sehemu zake za siri zikilegea, basi hawezi kujizuia pale atakapotaka kumaliza. Lakini kama zipo imara, basi anaweza akajizuia muda wote atakaotaka. Kwa hiyo hichi kitabu kitaweza kukuelekeza zaidi na kukufundisha elimu hiyo, na ukaweza kujitibia tatizo la nguvu za kiume bila dawa, yani bila dawa yoyote. Ni mazoezi maalumu ambayo unatakiwa uyafanye, inaitwa phytotherapy exercise. Kwa inshallah tukutane sehemu ya pili. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.